Maradhi ya kibr, mtu kuwa na kibr, moja katika madhambi makubwa katika alkabair, mtu kujipamba na sifa ya kibr. Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio katika majina yake ni Almutakabbir, na kama anavyosema katika Alhadithu Alqudsi iliyokuja katika Sahih Muslim, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alkibru ridai wal'azamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma qasamtuhu wala ubali, na katika riwaya nyingine alqaituhu fi nnar. Alkibru ridai, Mwenyezi Mungu asema kibri ni vazi langu, yani ni sifa yake Mwenyezi Mungu, si mwili atahitaji kuvaa. Alkibru ridai, kibri ni vazi langu, kibri ni sifa yangu. Walazama, na adhama vile vile izari ni sifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman naza'ani wahidan minhuma, yoyote ambaye kwamba atafanya munazaa, ataka kushindana na Mwenyezi Mungu katika sifa hizi, na yeye ajipe moja katika hizi sifa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alqaituhu fi nnar, nitamtupa motoni mtu kama huyo. Mal kibr, kibri ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa taarifu ya kibr, anasema alkibru batru lhaq wa ghamtu nnas. Kibr ni kukataa haki, kuirudisha haki, na wa ghamtu nnas, na kudharau watu. Hii ndio kibr. Masahaba walifanya wasiwasi walipokuwa wanavaa nguo nzuri, wakaona pengine hii itawapelekea katika kibri, walipomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Katika hadithi ya Ibn Mas'ud iliyopokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama la yadkhulu aljanna, haingii peponi mtu gani? Man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, yule ambaye kwamba atakuwa katika moyo wake na mfano wa dharra, tembe ya kibri katika moyo wake. Mtu akiwa na tembe ya kibri ndogo kabisa katika moyo, haingii mtu kama huyo peponi.